Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, hapa ni Bandika Bandua. Sasa ninakuletea bwana story inayomhusu huyu aliyekuwa meneja wa ZUCHU, na inaelezwa kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaonekana kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa bila kupoteza wakati bana, ni kwamba huyu mwanadada kwa jina la Rita inaelezwa kwamba ana mahusiano na Diamond. Mahusiano yake na Diamond ameweka wazi. Sasa kuna mengi yameweza kufichika. Sasa Mange ameweza kuja kutolea kodi bana, ni kwamba aliyekuwa meneja wa ZUCHU ni kama aliweza kubeba ujauzito wa Diamond. Story kwa hivi, Mange ameandika Rita no, no, nobody Rita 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 nimekuta mara tatu. Watanzania tuna zawadi yako, umejua kutupa raha wakaanga sumu. Aidha we ni Alia Bicha upole, umejua kumsuza aisiwe kiboko. Akaendelea Mange Kimambi akaandika hivi kwamba hapo kwa kumuita malkia wa kusamehe ndo nimechoka kabisa, maana imenikumbusha ishu yake na best friend wake watokea tunasoma India na baadaye meneja wake Doris, undugu na meneja kwisha, sababu Doris alikuwa anatembea na Dai mpaka akambebea mimba. Habari iko kwenye Mange Kimambi app. Bibie kuja kujua Doris anamzunguka kamtoa meneja, ila mahaba kwa bwana pale pale. King'ang'a mwenda wazimu kweli, imagine mwanaume anakala na your best friend ila bado huko tu. Walikuwa wakienda mikoani kwenye festival zao. Allegedly usiku Dai anamtoroka King'ang'a chumbani, anasema anaenda ku hang out chumbani kwa kina Baba Levo. Kumbe yuko chumbani kwa Doris, wanazagamwana kina Baba Levo na wao wanajiita baba alikuwa anacheza nao karata usiku mzima. King'ang'a kuja kushtuka best friend wake na Dai mahaba yamenoga mpaka mbegu imekatikia kwa ndani, wakaanza kumtishia Doris atoe mimba. Yani King'ang'a cannot even have a best friend sababu Dai atapita naye, yet akwambia anapendwa. That woman can't even bring around any females mbele ya Dai, yani ikimaanisha kwamba hawezi kumpeleka rafiki yake yeyote kwa Diamond. Akasema yani Rita akapiga mule mule, yani demu akiombwa msamaha anahisi anapendwa. Ishu ya Dorisi ikafanya mpaka kina Angel Nyigu wakafukuzwa kazi, kisa wanaendelea kuwa karibu na Dorisi. Baada ya Dorisi kubeba mimba ya Dai walienda kwenye party ya Dorisi, yani huyu Angel Nyigu ambaye alikuwa ni dancer wa Diamond. Baada ya Dorisi bwana au sio kubeba mimba ya Diamond, kuna party aliandaa na wakaenda. King'ang'a akaona picha ndo wakafukuzwa Wasafi. Kwa hiyo imagine anaharibu career za watu kiza uhuni wa bwana wake. Yani King'ang'a will hurt the entire world, ila sio Dai, yeye atamsamehe, sio mzima yule. Akaendelea hapa Mange akasema I think somo la limeeleweka, usibishane na mwanamke aliyelala na bwanako, maana hujui alikuwa anamwambia nini. Haya, leo tumejua bibia mchafu mpaka basi, kuto kujikuna chini, anachojua kupika chapati na kachori na urojo. Na hii ya uchafu kina Esma wanasemaga wanakutaga vichupi bila ukoko. Na hiyo ya kupiga simu ni kweli, anasumbuaga mno sikudai akiwa amepumzika, na wanaojua mambo kitandani anapiga simu usiku mzima, asubuhi anaambiwa sorry, huyo kesha sahau. Sasa unajua kuna maneno hapa ambayo yametamkwa hapa mwishoni ni ya moto kweli kweli. Ndio kusuni ndio hivyo. Alikuwa meneja wa ZUCHU akabeba mimba ya Diamond, afu mwisho wa siku akapigwa chini, Angel Nyigu akapiga chini. Dondosha maoni yako kisha subscribe.